Hawezi kutuacha. Tunaambiwa kwamba there is a reason to why God works in a sequence. Mungu hufanya mambo yake kimpangilio. Hawezi interfere na kazi ambayo Mungu anafanya. Ukiinterfere na kazi ambayo Mungu anafanya, itabidi tena uanze one. Lakini Mungu akikuwa amekuweka katika mpangilio wake na anafanya kazi yake, wacha Mungu akaendelee kufanya kazi yake. Nasoma kitabu ya Matthew, Matthew 11. Matthew 11:12. Biblia inasema, And from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffered violence, and the violent take it by force. Kwa Kiswahili, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Nimekuja na hii somo kwa nini? Matthew 11:12. Unajua, kwa wale ambao wanataka kunyakua ufalme wa Mungu, lazima wawe na nguvu, wasiwe dhaifu, wasiwe wanyonge, wasiwe wa kujishuku kwamba tutaweza kweli. La, lazima uwe na nguvu ili ukaweze kunyakua ufalme wa Mungu. Na utafanya hivyo kwa njia gani? There is a process. Mungu anapotaka kumuinua ama kumcrown mtu kukua kama king, lazima kuna process utapitia. Na hiyo process iko na changamoto zake. Hiyo process inaweza kuwa very painful. Hiyo process inaweza kufika mahali hata ukapata unaomba Mungu hajibu, ukashindwa kuelewa yuko Mungu kweli. Mungu anajua kwa wakati wake atatenda. Na ndio maana tunamtumainia kwa kila jambo. Wale ambao wanamtumainia Mungu na kumtegemea kwa kila jambo, tuendelee. Usikufe moyo. Dada yetu ametuambia kuhusu truth, faith and trust. Hizi vitu kweli, kusema ukweli, ni viwili. You can trust in God or you can believe in God. Wacha niseme kwamba you can believe in God but you don't have trust in God. So hizi vitu lazima ziende sambamba pamoja. Trust, faith and believe. Usichukue moja kati ya hizo, enda nazo zote tatu ili ukaweze kuwa na nguvu, ili ukaweze hata kupata taji yako. Mungu akuandae ili akaweze kukupatia ile ground wakati wa mwisho. Na ndio tunaambiwa kwamba tangu wakati wa Yohana Mbatizaji, wale wenye nguvu ndio watakaounyakua ufalme wa Mungu. Usiwe dhaifu, kuwa mwenye nguvu, weka imani, simama na Mungu wako kwa kila jambo, na hakika utashinda. Angalia hao vijana wa Kiebrania watatu wenye tulikuwa tumesoma wakati last Sunday. Alikuwa Shadrach na Meshach. Walisimama thabiti. Hawakutingizika, hawakuogopa, sababu walijua yule Mungu ambaye tunamtumainia ni Mungu wa pekee ambaye anatenda kazi yake kwa mpangilio, na wanataka kunyakua ufalme kwa nguvu, na ndio sababu walisimama wima, hawakutingizika. Imani yako iko namna gani? Put all your trust and faith in God, na Mungu atakutendea. Mungu wetu hawezi kutuacha kamwe. Mwangalie Ayubu. Tunajua hadithi ya Ayubu. Ayubu vitu zake zote zilinyakuliwa na adui, lakini yeye alisimama thabiti kumwomba Mungu. Alijua huyu Mungu ni nani. Aliweka tumaini lake lote kwa Mungu na akajua kwamba Mungu wakati mmoja atamshindania, kama ni magonjwa atamuondolea, na hakika Mungu alitenda. Tukikuja kuangalia Anna, Anna alilia sana kwenye Biblia, alidhihakiwa na mwenzake, lakini yeye alisimama thabiti kwa maombi na hakika aliweza kushinda. Na sisi je? Mungu wetu ni mwaminifu. Tuwe wenye nguvu, tumtumainie Mungu kwa kila jambo. My main subject ni kwamba it is a message of hope, restoration and divine healing. Hope, restoration and divine healing. Hiyo mimi nilisoma nikasoma katika kitabu ya Jeremiah 17:14.
Jeremiah 17:14. Kuna mtu anaweza kunisomea hiyo kitabu? Jeremiah 17:14. Kitabu ya Yeremia 17:14.
Yeremia 17:14. Uniponye, e Bwana, nami nitaponyeka. Uniokoe, nami nitaokoka, kwa maana wewe ndiwe ulio sifa zangu.
Amen. Hiyo peke yake. Yeremia alipokuwa anaomba, unajua hapo kufika kiwango hicho cha kumwambia kwamba uniponye e Bwana, alikuwa amepitia mengi na alikuwa ameona mengi. Kufikia hicho kiwango alivunjika na kubondeka mbele za Bwana. Akajua kwamba nikimlilia Bwana akaniponye, Mungu atanisikia na hakika ataniponya. Tunapomlilia Mungu sisi kama Wakristo, Mungu wetu anaweza kutuponya, Mungu wetu anaweza kutuokoa. Kuna katika maisha tunapitia changamoto mingi, there is that broken relationships. Kuna ile mtu anataka kupona, amepitia hali ngumu ya maisha, amepitia magonjwa mengi, magonjwa ambayo ni yanaenda kutoka kisasi kimoja hadi kingine, yaani yanafuatana kila wakati. Analia kwamba Mungu akaweze kumponya. Kuna failure, labda katika maisha umeishi katika maisha mambo yamekuwa magumu hadi unafika kiwango cha kwamba unajiita I am a failure, siwezi, mimi ni mtu bure, mimi ni mtu duni. La, Mungu ukimlilia atakusikia na atakuponya. Na nikasema kwamba hii jambo failure, usiwahi weka katika mdomo wako kusema kwamba I am a failure. You are not a failure. Hiyo neno failure, initial words zake ukiziandika ukiteremka, hiyo failure, F iko na maana yake. Unaona hiyo neno word F ina maana yake. Hiyo inamaanisha first. Ukienda kwa A, attempt, hiyo inamaanisha attempt. Ukienda hiyo I inamaanisha in. Alafu L inamalizia na lesson. So inamaanisha it is first attempt in a lesson. Haujaanguka. You are not a failure. Utafaulu. Maana Mungu ako na wewe, mtumainie kila wakati. Maana anasema kwamba hata wakati ambapo mambo yanakuwa ni magumu, mambo yanakuwa yameharibika, Mungu atakusimamisha tena, atakulinda na ataweza kukutengeneza tena ukaweze kuwa chombo ambacho kinafurahisha. Mwangalie yule mfinyanzi, yule anayetengeneza kile chungu, anapokuwa katika hiyo kazi yake ya kumold a pot, yeye hukuwa makini sana, hatakangi distractions. Hata ukienda katika nyumba ya mfinyanzi na umpata amekaa katika ile mashini yake anatengeneza hicho chombo, hatakangi mtu amsumbue, sababu kuna vile hiyo mashini inazunguka na kuna vile yeye anajua hii mashini ina operate hivi na inatengeneza udongo ikaa hivi. Hatakangi distraction. So kila wakati tusikuwe distracted kwa jambo lolote. Ukikuwa umeweka imani yako kwa Mungu, simama imara, usirudi nyuma, usikengeushwe na mambo ya kando kando. Simama dhabiti ili ukaweze kupata ile gown ambayo Mungu amekuwekea. Usipofanya hivyo, ukengeushwe na mambo ya dunia hii, you will never succeed. Tunaambiwa kwamba katika kitabu ya First Samuel, humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakarikidhi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za kiti cha enzi cha utukufu, kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Unapofika kiwango cha kuketishwa pale juu, kuna ile process Mungu amekupitishia ndani. Mungu hawezi kukuketisha pale juu hivyo tu. Kuna vile amekutengeneza. Na ndio wanasema kwamba Mungu anapotaka kuinua mtu, yeye humbreak. He breaks that person into pieces, ili akaweze kukuwa na ile uhakika kwamba mtu huyu nikimbreak na nimweke chini, ataweza Kujisimamisha mwenyewe thabiti. Kiaje? Unaweza kumrejea Mungu kwa kuomba, kwa kusali, kwa kumtumainia kwa kila jambo, na Mungu hakika ataweza kukuinua. Nasema kwamba Mungu anapotaka kukuinua na kukuweka katika kile kiti cha juu, kuna vile atakurudisha chini kwanza. Hata itafika kiwango cha kwamba ataweza kukuweka chini, yani utakapo rise from down, hauta rise with ego, uta rise with wisdom. Utakuwa na ile hekima unapoinuka kutoka pale chini, sababu Mungu atakuwa amekutengeneza, amekufinyanga hadi anaweza kukuinua. Na unapoinuka pale hautakuwa na ile pride kwamba nimeinuka mwenyewe, la. Kuna vile Mungu atakusimamisha na utakuja kuinuka na ile wisdom kutoka kwa Mungu. Maana Mungu wetu ni mwaminifu, hataki watu wa brightness, anataka uwe na hekima. Na ndio maana anasema kwamba yeye huwainua wanyonge kutoka mavumbini kuwaketisha pale juu. Na ndio tunasema kwamba hawezi kukuinua tu kihivi hivi. Kuna ile process lazima atakupitisha ndani ya kukuweka chini, kukufinyanga, watu wakuzungumze, watu wakusimange, watu waseme Mungu wako ni nani. Yaani Mungu wako hawezi kukuinua, wataongea. Ukimwangalia Ayubu alisimangwa, yote aliambiwa, lakini yeye alijua kwamba Mungu atamuinua, na aliweka tumaini lake lote kwa Mungu na Mungu akamtendea. Na ndio tunaambiwa kwamba katika kitabu ya Yoeli 2:25 kwamba miaka zako zote zilizoliwa na nzige Mungu atazirejesha. Umepitia hali ngumu, vitu zako zote zimeisha, mambo yamekuwa magumu, kila kitu kimekuwa shagala pagala. Mungu atarejesha. Atakurejesha tu iwapo utaweka tumaini lako kwake na kujua kwamba huyu ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa. Atakurejesha iwapo tu utaweka tumaini lake kwake. Na ndio maana tunapewa tumaini kwamba katika hiyo hiyo kitabu ya Job 14:7 kwamba mti uliokatwa utachipuka tena. Na mti unapokatwa hauchipuki kesho yake, kuna period ndio ili huo mti ukuje sasa ndio uanze kuchipuka. Kuna process, lazima mambo yatafanyika. Sababu mti unapokatwa lazima utakufa na ukufe kabisa. Baada ya miaka kadhaa utaona sasa imeanza kuchipuka. Kumaanisha kwamba kukuwa Mkristo lazima kuna vile utapitia hali ngumu. Na ndio maana nikasema ujumbe wangu unatoka katika Hope, Restoration and Divine Healing. So Mungu kuwa na tumaini, kuwa kwamba jua kwamba Mungu atakurestore back. Ata restore back zile vitu zote ambazo zilipotea. Ata restore back tumaini lako ambayo umeanza kushushika moyo. Mungu ukimtumainia na kuweka imani yake kwake, atakuinua na atarejesha zote ulizopoteza, atakurejeshea kazi yako, atakufanyia mambo yakuwe tofauti na jinsi ambavyo yalikuwa pale nyuma. So weka tumaini lako kwa Mungu, mtumainie Mungu kwa kila jambo, ukijua kwamba yeye ndiye kimbilio letu la kila wakati. Hawezi kukuacha, atakusimamisha tena. Na ndio maana anaanza, Mungu ako katika process. Weka tumaini lako kwa Mungu, mtegemee Mungu kwa kila jambo, msali Mungu kwa kila hali, usiwahi choka kumuomba Mungu wako. Mungu yuko in control ya kila kitu. Na ndio nikasema kwamba kumbuka vile Noa aliambiwa akajenge safina. Noa alipojenga safina, unajua hiyo safina yenye Noa alijenga wakati ile inalinganishwa na meli za saa hizi za kisasa. Na unajua hiyo meli, hiyo safina, alipoambiwa ajenge safina na Mungu, kuna measurements alipewa, kuna ile aina ya mti ya mbao ambayo angetumia. Noa alitii hizo vitu zote na akafanya jinsi alivyoambiwa. Alifanya hivyo hivyo. Na cha ajabu tunaambiwa kwamba Noa alipomaliza kutengeneza safina, aliambiwa sasa ingia ndani na uweke wanyama wote ndani na uingie wewe na familia yako. Ningependa kuuliza swali. Nani ameshawahi ingia kwa meli? Hakuna. Na meli inakuanga na steering.
Inalingana na type ya meli unaingia.
Kuna zile automatic.
Kuna zile zinatumia steam engine, kuna zile zinatumia manual.
Lakini angalia tu ile safina yenye Noa alijenga. Mimi sidhani kama ilikuwa na steering, na ilikuwa ni wakati ule.
Hiyo
Ni mbao tu zimeunganishwa, zimetengenezwa na ikawekwa pale. Na unajua alipomaliza aliambiwa ingia ndani. Yeye alikuwa kama passenger.
Noa alikuwa kama passenger na Mungu akakuwa nahodha. Yeye ndiye alisimamia kuendesha hiyo safina. So katika maisha using'ang'ane na mambo ya ulimwengu. Mungu ako in control of everything. Muhusishe Mungu kwa kila jambo. Na ndio maana tunaambiwa kwamba mimi hii ni formula ambayo nitawapatia. In the beginning, God. In the beginning of your career, God. In the beginning of your business, God. In the beginning of your journey, God. In the beginning of anything you want to do, in the beginning of your family, put God. Anza na Mungu. Na mimi hiyo naye sitachoka kusema, sababu nawaambianga katika kitabu ya Ufunuo anasema kwamba I am the Alpha and Omega. Hawezi kukua the Omega kama hajakuwa the Alpha. Lazima aanze ndio amalize. Wewe unaanza biashara peke yako, haujamuhusisha Mungu. Inafika pale katikati inaleta nuks. Unaanza kumtafuta mchungaji. Mchungaji, biashara yangu hii nilikuwa nimeianza lakini sioni ikienda vizuri. Pesa napata zinapotea tu, hata sijui zinaenda wapi. Haukumuhusisha Mungu. So katika biashara yako unapoanza, anza kwa kumsali Mungu. Omba, ombea biashara yako ili Mungu akaweze kuifanya ikuwe nini omega. Sababu unajua Mungu, utakapomuita Mungu katikati ya biashara, itabidi uanze tena upya. Alpha and Omega. So our God hawezi kukua the Omega kama hajakuwa Alpha. Si ni hivyo? Tumuhusishe Mungu kwa kila jambo na hata tuacha kamwe. Amen. Amen. Simbarikiwe.
Restoring us today.
Ya kwamba Mungu anaturudisha leo.
Anaturejesha.
Anaturejesha.
The Bible says this.
Biblia inasema hivi.
He sends forth his word.
Anatuma kwanza neno lake
For God to work in our lives,
ili Mungu atende katika maisha yetu.
he first of all sends forth his word.
Anatuma kwanza neno lake.
And number two, he follows the same word to perform it in our lives.
Na ya pili anafuata neno lile ili kutenda katika maisha yetu.
I told you from those days that our God does not work like a mganga, like a magician.
Aliwaambia kuanzia siku zile ya kwamba Mungu hatendi kama mganga au mchawi.
The witches only do things secretly.
Wachawi hufanya vitu mambo yao kwa siri.
That you only wake up one morning and you find some eggs there by the door.
Ya kwamba unaamka asubuhi moja unapata mayai kwenye lango.
Mimi nataka walete waweke hapo, nitamwambia Mama Joy apike tukule nayo ukali. Na hatutakufa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because this one depends on how you believe.
Kwa sababu hii inategemea na jinsi unavyoamini.
When you believe that when you eat those eggs you die, you will eat and die.
Unapoamini ya kwamba ukikula yale mayai utakufa, basi
But when you believe that when you eat those eggs you will not die, you will not die.
na ukiamini ya kwamba ukikula hautakufa, basi hautakufa.
Because the power of death lies on your tongue.
Kwa maana nguvu ya mauti
And that is why the Bible says that for those who love their mouths,
na ndio maana Biblia inasema ya kwamba wale wanaopenda mdomo wao
they will eat the fruits of their mouths.
watakula matunda ya midomo yao.
So what do you believe and what do you say about it?
Unaamini nini na unasema nini kuhusu hiyo?
So when he was speaking about restoration,
Alipokuwa akiongelea kuhusu urejesho,
I was there seated and telling God, thank you because you are restoring my business, you are restoring my family, you are restoring our church, you are restoring everything.
Amen.
And so you need also to be expectant in such a great message.
Inafaa ukuwe na matarajio ya ujumbe kama huo.
Matarajio. Kwa ujumbe mkuu kama huo, you need to be expectant and allow God to begin working in your life.
Yafaa uwe na matarajio na umruhusu Mungu aanze kutenda katika maisha yako.
You know what? The only problem that kills Christians is this.
Unajua nini shida kuu ambayo inaua waamini wengi?
And the greatest problem that pulls us back is this.
Na shida kuu ambayo inaturudisha nyuma ni hii:
We come while not expecting anything.
tunakuja bila matarajio,
Yes, we just come and we don't expect anything. And that is why very early in the morning I gave you a scripture.
hatuna matarajio. Na ndio maana asubuhi na mapema alitupa kifungu,
I gave you a scripture and told you that when you come, come expecting.
alituambia ya kwamba ukikuja uje na matarajio ya kwamba kuna jambo Mungu anaenda kutenda katika maisha yako.
Because there is something that God is doing in your life. And I gave you a verse in the book of John number 15 verse 7.
Akatupa katika kitabu cha Yohana 15:7.
So the Bible says this, that when you abide in him,
Biblia inasema ya kwamba Ukiwa na ukidumu ndani mwake,
Ukidumu ndani mwake. And when you allow his word to abide in you,
naye ndani mwako,
then you have now to pray anything you want,
omba lolote utakalo nao utapewa.
and it will be given unto you.
Amen.
So the problem we are having today, we are not in him.
Shida tulio nao, hatuko ndani mwake,
We are just in ourselves and in our churches, forgetting about him.
tuko kimwili na katika makanisa, tunamsahau.
Restoration won't take place.
Urejesho hauwezi chukua nafasi.
You know, the promises of God and the works of God, it has what we call the terms and the conditions.
Ahadi za Mungu na kazi ya Mungu ina sheria na masharti.
Even his blessings.
Hata baraka zake,
Because he is not in a business of blessing us so that we can become wicked people.
kwa sababu hayuko katika biashara ya kutubariki ili tuwe watu waovu.
When God is blessing our lives, he expects his name to be exalted in one way or another.
Mungu anapobariki maisha yetu, anatarajia kwamba jina lake litatukuzwa katika njia moja au nyingine.
So that thing that you need in your life,
Kitu cha kwanza ambacho unahitaji katika maisha yako,
where will be God exalted in your life when you get that thing?
Mungu atatukuka wapi katika maisha yako unapopata hilo jambo?
Where?
Wapi?
Where will you give God glory in that?
Utampa Mungu utukufu wapi?
And how will people know that God has done this?
Na watu watajua aje ya kwamba Mungu ametenda?
So you just want that miracle to be personal.
Unataka tu muujiza huo uwe wa kibinafsi.
You don't have any reason to praise him.
Hauna sababu yoyote ya kumsifu.
You don't have any reason to glorify him.
Hauna sababu yoyote ya kumtukuza.
So why should God give you such a miracle that does not glorify his name?
Bwana Mungu akupe muujiza kama huo ambao hautukuzi jina lake.
That is why all his miracles are conditional.
Ndio maana yake miujiza yake ina sheria.
Yes, they have conditions.
Ina sheria.
When you do this, I will do this.
Unapofanya hivi nitatenda hivi.
Look at that one of the book of Chronicles.
Angalia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati.
What does he say? He said, if my people
Biblia inasema ya kwamba kama watu wangu
who are called by my name will humble themselves and pray.
walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba.
So it begins with a condition.
Inaanza na sheria ya kwamba kama watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuacha mambo maovu katika maisha yao, wanitafute kwa haki na kweli,
If my people who are called by my name will humble themselves and pray and do away with evil things in their lives, seek my face seriously. So he's saying, then will I hear from heaven.
nami nitasikia mbinguni.
So this one means when you are not humble.
Na hii anasema ya
So he says this, if my people
kwamba kama watu wangu walioitwa kwa jina langu,
which are called by my name, and you know that scripture is to us Christians, not the people of the world.
na kifungu hicho ni kwetu sisi Wakristo, si watu wa kidunia.
Because the people of the world are not called by his name, they are not Christians.
Kwa maana watu wa ulimwengu hawajaitwa kwa jina lake, si Wakristo.
We are Christians because we bear his name Christ.
Sisi ni Wakristo kwa maana tunatumia jina lake Kristo.
So anasema, if my people who are called by my name, Christians, sisi,
Wakristo sisi,
not the people of the world.
si watu wa kidunia.
So this scripture does not serve those people in the world.
Kifungu hiki hakiwahusu watu walio wa nje, ni chetu.
It serves us. But now when it does not serve us,
Lakini kama haituhusu sisi,
then we are not different from those people of the world.
basi sisi si tofauti na wao.
If my people
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba, nami nitasikia kutoka mbinguni, nami nitajibu maombi yao, nami nitaponya mji wao, nami nitarejesha maisha yao.
who are called by my name will humble themselves and pray, then will I hear from heaven. Then will I answer their prayers. Then will I heal their land. Then will I restore their lives. But the terms and the condition must apply.
Lakini sheria na masharti lazima iambatane.
She has just said something here,
Amesema jambo hapa
that for God to begin working in your life,
ya kwamba ili Mungu aanze kutenda katika maisha yako, anaanza kwa kukuvunja vunja.
he begins by breaking you up. I don't know if you heard that well. He begins by breaking you up.
Ulisikia hiyo? Anaanza kwa kukuvunja vunja.
People are not ready to be broken somehow.
Watu hawako tayari kuvunjwa vunjwa.
Kuna wimbo ambao huanga tunaimba hapa na praise. Sijui kama umeimba hiyo wimbo. Umeimba hiyo wimbo. Nifinyange. Nifinyange niwe jinsi upendavyo. Do you know the meaning of that song? You know, when you look critically into that song,
Unapoangalia kwa kiundani wimbo huo,
sometimes you can refuse to sing that song.
wakati mwingine unaweza kataa kuimba wimbo huo.
Kwa sababu akianza kukufinya hata wewe mwenyewe utatoroka, wewe mwenyewe unaimba hiyo wimbo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nifinyange mpaka niwe chombo unataka. Nifinyange.
Niwe chombo unataka. What does that mean?
Hii inamaanisha nini?
Akikufinyanga uwe chombo anataka, then it means you have to die about self.
Amen.
Hiyo sema.
Bado.
Kufinyangwa ili ufanyike chombo ambacho anataka, then you have to die about self.
Inafaa ukufe kimwili.
Hapana. Nimesema hivyo kweli? Sijasema hivyo. Hapana, hata kuja ni wewe tu uko hapo. Pige makofi, anabaki hapo. Jesus said something.
Yesu alisema jambo
That anyone who wants to follow me,
ya kwamba yeyote anayetaka kunifuata,
number one, must deny him or herself and take up his cross and follow me.
lazima ajikatae mwenyewe na achukue msalaba wake na kumfuata Yesu.
You must first of all deny yourself.
Inafaa ujikatae kwanza.
And what is denying yourself? You don't live the life you wanted to live.
Hauishi maisha ambayo ulitarajia kuishi.
You begin living about his promises and his laws.
Unaanza kuishi maisha kulingana na ahadi za Mungu na sheria za Mungu.
And that is why Paul is writing something and saying this,
Na ndio maana Paulo anaandika neno na kusema
that the life I'm living
ya kwamba maisha ninayoishi si maisha yangu.
is not my own. When you see me walk, I don't walk my walk.
Unaponiona nikitembea, sitembei mwenendo wangu.
When you see me speak, I don't speak my own things.
Unaponiona nikiongea, siongei maneno yangu.
Because I'm just here as a representative of him who sent me.
Kwa maana niko hapa kama mwakilishi wa yeye aliyenituma.
And that is why all the things of this world, I have put them aside.
Na ndio maana nimeacha mambo yote ya ulimwengu.
In other words, I don't need them.
Kwa maneno mengine siyahitaji.
I'm here to represent him.
Niko hapa kumwakilisha,
Only to do his will.
kufanya mapenzi yake.
And now this one gave him a credit. Bwana asifiwe sana.
Amen.
This one gave him a credit. My interpreter is not speaking.
Ili upate tuzo kutoka kwa Mungu.
Pigie makofi sasa ameshika. Wonderful. For you to receive a credit from him,
Ili upate tuzo kutoka kwa Mungu,
then you must die about self.
lazima ujikatae.
Yale ambao unataka kupata katika hii dunia ujinyime. Christianity is not very easy.
Ukristo si rahisi.
Ikiwa hutajinyima hutafanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I'm telling you a fact. Ikiwa hautajinyima hautafanya. Nasema hivi, ili ufikie yale Mungu anataka, sometimes you need to lay down your life na vitu ambavyo unahitaji uweke kando. That is why alisema huwezi mtumikia mabwana wawili, utachukia moja na atapenda moja. Nyinyi mnajua maana ya hiyo kifungu kweli? Mnajua? Enda dig deep kwa hiyo kifungu tu, alafu kuja niambie Jumapili. Sio vile unafikiria. Anasema huwezi tumikia mabwana wawili, tapenda moja na atachukia mmoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ruhusu mwili yako iwe sacrifice kwa Mungu kwa sababu ya kazi yake. Utaenda mbali. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana unaona wahubiri wengi ambao wamefanya great things wameamua kujisacrifice wenyewe kwa sababu ya hiyo kazi ya Mungu. Yaani wajinyime yote na raha zote za ulimwengu, wajinyime kwa sababu ya Kristo. Wewe unaweza hii? You put everything aside. Na Paulo anazungumza anasema hii yote mimi nahesabu kama mafi. Hii vitu yote hii hakuna kitu naweza kutoa mimi kuchanganya. Hii yote ni kazi ya bure. Nikihesabu yale ambao Mungu yu tayari kuyatenda maishani mwangu. Hizi vitu zote ni takataka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So what does this mean to us? Tuendelee. What does this mean to us?
Hili linamaanisha nini kwetu?
What you value most could be a hindrance in your Christian life.
Unachokipenda zaidi kinaweza kuwa kizuizi katika maisha yako ya wokovu.
What you love most, that one could be a hindrance
Unachopenda zaidi, hiyo inaweza kuwa kizuizi
in your Christian life.
katika maisha yako ya wokovu.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
That Which you love most,
Unachopenda zaidi,
that which you can do without,
kile ambacho unaweza fanya bila,
that which you cannot do without.
kile ambacho huwezi fanya bila.
Yaani unaona siwezi manage bila hiki. Unaona? That one could be a hindrance and an idol before God.
Hiyo inaweza kuwa ni kizuizi mbele ya Mungu.
Kizuizi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So you want to live and please him,
Unataka kuishi na umpendeze.
then Bwana asifiwe sana.
Amen.
You must accept to do away with some things.
Lazima ukubali kuacha mambo mengine.
So I decided and my wife,
Aliamua yeye na mke wake
and we said we are not going anywhere.
na wakasema hawaendi popote.
We will live here in Mlolongo.
Wataishi hapa Mlolongo.
And my children were wondering, what's wrong with you, Dad? So we go home.
Hata watoto walikuwa wanashangaa waende nyumbani.
Wanasema, wana vile umefinyana kanyumba kadogo hata uweki mguu. Si twende nyumbani. Naambia we are not going. We are living here.
Amen.
Bwana asifiwe sana. We are not going. Sometimes you don't follow the instructions of your wife, you don't follow the instructions of your husband, you don't follow the instructions of your children for the sake of Christ.
Amen.
Mumesikia kile nimesema kweli? Sometimes
Wakati mwingine
you will not follow the instructions of your husband.
hautafuata maagizo ya mume wako.
I'm not saying always, but sometimes.
Wakati mwingine
Usitoke hapa useme pastor alisema we don't have to follow the instruction of our husbands. Hey, umesikia mimi nimesema hivi? So we will bring chaos. Sasa pastor ameanza kuhubiri vitu gani? Eti wanawake wasiwatii waume zao. Yes, ni hatari. Bwana asifiwe sana. But what I'm saying is this, that a time comes
yanayosema ya kwamba wakati huja
when your decision becomes final.
ambapo maamuzi yako
Yanafanyika mwisho.
yanafanyika mwisho.
When it comes to Christian matters,
Inapokuja kwa
masuala ya Kikristo.
masuala ya Kikristo, tuko pamoja.
Are we together? So your decision matters.
Maamuzi yako
You can walk with somebody,
waweza tembea na mtu
mumefika point fulani, and because of the sacrifice,
na kwa sababu ya kujitolea, kwa sababu ya ufalme,
because of the kingdom, so you let this person go this way
unaacha huyu mtu aende huko na wewe uende njia nyingine.
and you go this way. But you walked together with this person
Lakini mlitembea pamoja na mtu huyu,
and you did great things with this person.
mlifanya mambo makuu na mtu huyu,
But now it is reaching at a time,
lakini inafika mahali
because of the sacrifice,
kwa sababu ya kujitolea, kwa sababu ya mapenzi ya kwa sababu ya ufalme wa Mungu,
because of the will of God, because of the kingdom, you realize when we continue with this journey with this person,
unagundua ya kwamba unapoendelea na huu mtu na safari hii, hautatenda mapenzi ya Mungu anavyotarajia.
I will not fulfill what God requires of me. Kumbe sasa wewe baki uendenge hivi na mimi niendenge hivi. Mtupigie makofi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And that is what happened to Lot and this servant of God alikuwa anaitwa nani?
Na hiyo ndio ilitendeka kwa Lutu na Abrahamu.
Abraham. So when God told him, get out of this family,
Mungu alipomwambia ondoka katika familia hii, ondoka kwa watu hawa
get out of these people, and go to the land that I will show you.
na uende katika mji nitakao kuonesha.
Yani, let me tell you something about kujua.
Nataka kuambia jambo ambalo haukujua.
This man
Mtu huyu
had faith with God.
alikuwa na imani na Mungu.
I cannot just tell you today,
Haizi kuambia tu dada Judy,
just get up and go. I will tell you where to reach.
amka uende na nitakwambia mahali ambapo utafikia.
I will be telling you how you go, and I will be telling you how things will work.
Atakuwa anakuambia jinsi utakavyoenda na atakuwa anakuambia jinsi mambo yatakavyokuwa yanatendeka.
Get up and go.
Amka uende.
You know Judy will not go.
Hataenda.
Kwanza ataniuliza na pesa ya gari iko wapi? Na chakula iko wapi? Na nitalala wapi? Na unajua nchi ambaye anamwambia aende sio ni kama Uganda, anamtuma Uganda ama Zambia. Unaona? Mahali anamtuma ni huko. Sasa hii njia yote unaenda namna gani? Sasa ile kitu ambao alifanya akapaka hapo vitu zake zile angeweza, lakini akapaka hapo na Lot. Unaona? Amepaka hapo vitu zote anataka, lakini amepaka hapo na nani? Na Lot. So wameenda. Wameanza safari. And when you read the Bible carefully,
Unaposoma Biblia kwa makini,
the times these people were walking together,
wakati ambapo watu hao walikuwa wanatembea pamoja,
God never advised this man again.
Mungu hakuwahi mshauri mtu huyu tena.
So God was quiet and these people were walking towards the promised land.
Mungu alinyamaza na watu hao wakaendelea na safari
Unaona?
kufikia mji huu wa ahadi.
So they are going
Walipokuwa wakienda,
and the director of the journey is silent.
na mwongozi wa safari amenyamaza,
Because this person is walking with someone that God does not want.
kwa maana mtu huyu anatembea na mtu ambaye Mungu hataki.
When you are not careful, sometimes why things are not working,
Usipokuwa makini, wakati mwingine mambo yasipokuwa yakienda sambamba.
kuna vitu unaambatana navyo ambavyo Mungu alikataa zamani.
Amen.
Lazima uviweke chini. Hata kama unavipenda aje, utaviweka chini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu kuna mambo mawili. Aidha utekeleze mapenzi ya Mungu ama utekeleze mapenzi ya shetani. Two things. Kwa hivyo kuna mambo inafika wakati lazima uyaweke chini. Now, what happened is this.
Kile kilichofanyika ni hiki.
Mungu akaangalia, these people love one another and they are not ready to part. Unaona? Mungu akaangalia akasema, okay, hivyo ndivyo mnakaa. Vichwa ngumu, hamtaki kupart, nitawaonesha. Sasa Mungu akaenda kwa wafanyikazi, akaruhusu confusion. Let me tell you something.
Wacha kuambie jambo.
There are some confusions that do happen in our lives. It is not as a result of the devil.
Kuna michanganyiko ingine inayofanyika katika maisha yetu si kwa sababu ya shetani.
Sometimes don't just wake up every morning na unaanza kukemea tu shetani, riswa, riswa, riswa shetani. Sometimes it's not the devil.
Wakati mwingine si shetani, ni Mungu.
Sometimes it is God. Sasa hii wakati wa watumishi wakianza kupigana huko, shetani alikuwa wapi? Sasa ukianza kukemea hapo shetani, hata shetani mwenyewe anakushangaa, anasema ona huyu sasa. Unanilaumu bure tu, mimi siko huko. Ni Mungu wako yuko huko. So Mungu akaingia kwa wafanyikazi, wakaanza ndondi pu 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 pu, wanapigana. Sasa watu wakakuja. Unajua wafanyikazi wenu wakianza kupigana ni kama watoto na majirani wanapigana. Unajua watoto wakipigana kwa plot, watoto ya jirani wanapigana na yako kwa plot. What will happen? Si inaleta issue wewe na huyu jirani. Na hata msipochunga, msiposimama vizuri, nyinyi pia mtapigana. Si ni kweli? So huyu alipoona hiyo mambo, walipoona hiyo mambo haiendi vizuri, wakakuja sasa wakasema, ai, my brother, you know I love you. You are my cousin. But now look at what is happening.
Angalia kile ambacho kinatendeka.
You know we cannot chase away our servants
Hatuwezi fukuza watumishi wetu kwa sababu tunawapenda.
because we love them. So what we can do, so that we can put these things on a stop.
Kile ambacho tunaweza fanya ili tusimamishe mambo haya.
Hey, this land is very big.
Mji huu ni mkubwa.
It's very big. Why can't you move this side
Mbona usiende upande ule nami niende upande mwingine?
as I move the other side? So Lot chose that land towards the Sodom and Gomorrah.
Lutu akaamua kwenda mji wa Sodoma na Gomora,
And Abraham took the other side.
na Abrahamu akachukua upande mwingine.
Now, the Bible says this.
Biblia inasema hivi:
Immediately they parted. Immediately they parted.
walipoachana,
The master of the vision came up
mwongozi wa safari
and told now Abraham, now raise up your hand, your eyes, and see from that point where you are standing.
akamwambia Abrahamu, inua macho na utazame kutoka pale ambapo
Check all the sides.
angalia upande wote,
All this land you are seeing, I'm giving it to you together with your descendants.
mji huu wote, nakupa mji huu pamoja na kizazi chako.
Na walikuwa kwa hiyo mji na ako na Lot, na hiyo mji Mungu hakuwa amempea.
Mpaka huyu aliposhika safari ya kwenda upande wa Sodom, sasa Mungu akasema sasa hii nchi yote nakupatia. Hebu achana na huyo Lutu wako, amekuzuia vitu mingi sana. Hata ungekuwa na amani, ungekuwa na magari, ungekuwa na vitu vyote unataka.
Amen.
Wewe umeambatana na Lutu na pesa yake kwa mfuko.
Amina.
Wachi, ndio sababu umekwama. Hata akizungumza about restoration haikuji, wewe umebebana na Lot. Na unajua nikisema hivyo hata hujui Lot ni nani. So unakwanga mhubiri. Kuja hapa. Nani alikwambia ukuwe mhubiri? So unakwanga mhubiri. Kuja. So unakwanga mhubiri? Kuja. Kuja. Wewe unaenda wapi? Wewe rudi hapa. Hapo hapo. Wewe kuja hapa. Viatu bado vimekwama. Neema itatosha. Hapo ndio vilikuwa vimekwama kabisa. Unajua nikizungumza habari ya Lot, hawa nafikiri Lot yule wa Ibrahim, the cousin. Today as we are living, nipatie two examples ya Lot. Two examples and two examples. Nani aliwaambia mkwe wa uhubiri? Nani aliwaambia wakwe wa uhubiri? Patie examples ya Lot saa hii mbili. Ukiwa bado nafikiria unapeana mic, mwingine aseme. Na naweza sema point yako ukose. Kuja hapa.
Ndio sababu acha nitangulie.
Kuja. Kuja. Naona wewe ameinua mkono, kuja, kuja. Kama kuna mwingine anataka kupeana examples ya Lot, kuja hapa. Because hii ndio vitu inatusumbua. Oh, unakuja. Niliona vile kitu imetingika haraka. Pup. Example ya Lot kwa maisha yetu saizi ni nini? Unajua hii vitu kuna messages natumanga kwa simu, kwa WhatsApp. Mnaangalianga. Alafu ninaandikanga kwa style fulani, ninaanza na introduction, the context, nakuja kwa mambo ya application, encouragement, prayer. Mnasomanga hizo vitu. Huanga najaribu ku break down hiyo verses ndio uanze kuelewa hivi vitu na application ya life vile hii mambo ya dunia inaenda. By the way, ukafuata hizo vitu vile nawekanga hapo, utakuja kuwa mhubiri wa ajabu kuliko huyu Benjamin. That is my prayer.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Example ya Lot. Sahi.
Lot wa kwanza ni pesa.
Pigie makofi mazuri. Lot wa pili.
Wa pili ni jamii ama ukoo.
Okay. Twende hivi. Kwa nini pesa ikuwe Lot na sisi tunataka pesa?
Pesa kuna ni kama ni kivyangu sasa, pande yangu, mafikirio yangu yani, ama utafiti wangu, pesa kuna mahali zinawakilisha kama miungu, zimefanya mpaka zimewanasa, yani akili ya binadamu wote wana focus pesa, hawafocus Mungu.
Yeah. Kwa hivyo najaribu kusema tusitafute pesa.
Tutafute pesa kwa njia ya hekima. Juu mtu anaweza pata pesa siku ya Sunday afutilie mbali safari ya Jumapili ya kanisa.
Kwa hivyo pesa imefanyika Lot kwa kuvuta huyu mtu asiende church.
Imefanyika Lot.
Pigie makofi, amejaribu sana. Pigie makofi mazuri. Thank you very much. Thank you very much. Lot, unafikiria anaweza kuwa nani kwa maisha yetu sasa hivi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Loti wa kwanza ni dhambi.
Dhambi.
Na dhambi,
Na dhambi ni nini? Unajua the word sin ni ndogo sana lakini imebeba vitu mingi sana. Kindly break it down. Dhambi.
dhambi katika maisha yetu, dhambi ni tulizaliwa nayo.
Practical, practically, practically.
Dhambi ni practically ni matendo yali.
Practically. Hiyo matendo ni kitu gani? Practically. Matendo, hiyo matendo ni nini? Kukula chapati ama kukula kuku? Practically.
Dhambi ni kama usharati.
Usherati inaweza kuwa Lot mkubwa sana maishani mwako.
Powerful. Sasa umekuja vizuri. Twende kabisa.
Kama kwenda kwa waganga.
Unaenda kwa waganga, unachanjwa madawa mairizi, huyo ni Lot.
Kama kwenda kwa devil worshiper.
Illuminati, atupate pesa haraka, ujulikane, ukuwe famous na unakufa kesho. Wewe ni pumbavu. Huyo ni Lot. Iko sawa.
Amen.
Hiyo iko sawa kabisa. Iko sawa. Mhubiri, Bwana asifiwe sana. Mwenye alikwambia ukuwe mhubiri, sasa tupatie Lots wawili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen. Lot wawili.
Lot wa kwanza ni masengenyo.
Angalia. Bwana asifiwe sana. Hata saa hii tu tukitoka tu hapa church. Si mhubiri alisema hapa. Kuna mhubiri alisema hapa. Ukitoka tu ukifika tu hapo kwa church unaanza kusema unaona hao ati youth leader vile alikuwa ameringa basi atakasimamisha simamisha. Unaanza tayari kusengenya huyu. Na umeokoka huko umetoka church. Unaona vile alikuwa amejipendekeza. Vile alikuwa anajipendekeza na maneno na vitabu vingi. Kweli. Unaona? Na ametuongoza vizuri kwa maombi kwa sababu hata alikuwa anasoma vitu vingi hata hatuelewi. Na wewe ungekuja usome. Masengenyo. That is very powerful. Endelea. Imebaki moja.
Wivu.
Wivu. Wivu. Yaani ukiona amevaa hii nguo blue, wewe unataka tu kufa. Sasa na hii alitoa wapi jamani? Pesa alitoa wapi? Hutaki, yaani unataka tu mtu akae maskini. Hutaki mtu afanye kitu. Bwana asifiwe sana. Ati Mungu amemuinua kutoka amenunua ka TV na bahati mbaya umepita hapo umeona ka screen kale 32 inch. Unasema ai ai. Yaani hutaki, wewe ni pepo, wewe ni Lot. Bwana asifiwe sana. Tuendelee.
Bwana asifiwe.
Amen. Na umekaa mzuri sana. Umekuwa sasa kazo ama hivi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lots ni mingi sana.
Moja.
Ya kwanza kama wanaume, mpira.
Na ndiye mwenyewe. Yaani sasa ndiye amelipua kulipua. Lot mkubwa sana kwa wanaume. Chelsea. Chelsea. Inaweza fanya mpaka akose kwenda ibada sababu ya kuangalia mpira. Hiyo ni Lot, inakuzuia kazi ya Mungu. Hey!
Ndio unafungianga kwa barabara.
Lot wa pili, eh?
Betting.
Betting. Eh? Betting. Hii vitu ya partnership. Hata tulipokuwa kule kwa mikutano ya vijana kuna mtu aliuliza hiyo swali. Anasema betting ni nzuri kwa Christians. Kwa Christians hatupendi vitu ya partnership. Because we have faith in God to provide for us. So tunaenda kufanya vitu ya partnership ya nini? Bwana asifiwe sana. No wonder ukienda hiyo vitu ya partnership and you are a Christian, kuliko win hiyo pesa yako wanakula yote.